Chairman mwenyewe in the building, ladies and gentlemen. Msanii wa Injili amekuja akapotea, tukasema jamani, Chairman alienda wapi? Tukakuwa tunahangaika, tukakuwa tunajiuliza maswali magumu, but leo amesema
Akafanya collab kwa mpigo nyingi sana TZ, nikasema TZ labda amebeba akaenda naye ama inatuaje Chairman inakuwa apiga collab kibao sana.
Bongo rapa mwenyewe mjamaa anaanguka mistari. Imba tu ndugu yangu.
Mnasema sina career kwa rap.
Aiwe, acha acha acha
Huko kwa rap huko. Kama mimi
Mmesema hapo niachie stupid boy.
hapo, achia stupid boy. Wale wengine wanaitwa nani hapo? Yule mwingine anaitwa nani? Godi, Godi, wao wameimba TikToker, such like such like.
Jo, mazee umenivunja moyo. Unajua wamesema alivunjwa moyo.
nilivunjwa moyo vipande vipande.
Hebu umesikia jina lenyewe, jina mtu alikuwa anaitwa nani?
Lakini hilo naye angefika town.
Do you know, today nilivyokuwa nina prep kwa sababu nilikuwa tunajua tunakuhosa. I was like, by the way, Ringtone hajaniambia mbona anaitwa Ringtone.
Because unajua, number one, ringtone ni jina catchy. Kila mtu ako na simu ana ringtone yuko hapo ndani.
Hukuwahi niambia.
So mimi unajua mi napenda Mungu. Nilikuwa nasoma Biblia katika Revelation 3:20. Biblia inasema, "Behold, I stand outside the door and knock." Yaani mtu atakayefungua, Mungu anasema, Yesu anasema nitaingia nile naye. So nikajiuliza, kwani Yesu anafanya kazi mwenyewe? Si ako na wafanya kazi? Preachers, teachers, pastors na wasanii wa gospel. Sasa mi kama msanii wa gospel, mi ni vessel kama bell. Nimehangiwa kwa mlango, Yesu akikuja ana press ina ring kwa nyumba ya Pamela ndani. Ikisema Pamela njoo kwa Mungu.
Basi.
Sasa kama mimi ni bell, Mungu ambaye, yani mwili wangu ni bell. Yesu akini press nina ring nikiita watu kwake. Then mimi ni ringtone, juu na ring.
Ah, amazing.
Ai. Even wait a minute.
Revelation bro. Yo.
So wewe mwenyewe ndio ukapata revelation ukaanza kujiita hivyo ama watu walianza kukuita hivyo?
Nilianza kujiita ringtone. Na nikaambia kila mtu sasa nimebadilika, mimi naitwa ringtone. Na nataka nikiwe ndani ya kila simu.
Hiyo ndio ulianza nao ama ilikuwa na jina lingine before?
By the way, nikiwa Mombasa High School, nilikuwa na jina ya kwanza. Nilikuwa najiitanga MC Bright.
Wewe.
MC 2 Bright. Nilikuwa najiita MC 2 Bright.
Too bright.
Sasa nikaambiwa, mtu wa kwanza nilikutana naye akaniambia hiyo ni ngumu, wamama hawezi shika
It's
Watu
hiyo.
difficult.
wanateseka kwanza kujina tu.
It's difficult.
Jina ni ngumu. Eti MC, you know, two yani nilikuwa nasema nabeba
Two, tena bright.
Mwanga mwingi.
mwingi yani wa kuangaza duniani. Sasa lakini inakuwa tricky. So nikasema ringtone ikakuwa ni rahisi.
Umezungumzia Mombasa. By the way, nikakumbuka you actually grew up in Mombasa.
Yes, na ninajua kwenyu.
Najua, sawa.
Najua kwenyu. Mpaka nyumbani.
Ni sawa. Sasa Ringtone umekuja umepotea bana. For real, eh? Unajua ulikuwa tumekuzoea, uko machoni petu, unafanya ma YouTube, unafanya ma interviews all over the place, you're releasing music. Si, miezi ya hapa nyuma kidogo ukawa umepotea. What was going on?
Maisha iko na changamoto. Niliingia kwa changamoto za life ambazo kila mtu huingia. Kuna taasisi moja ya serikali ika freeze my account zangu, na mimi ni mtu nimezoea kukuwa na life mzuri, nala vizuri na yani hivyo. So ikafika mahali hata siwezi afford kununua hata chai ya 50 kwa sababu unajua sasa watu wamekuzoea ya njia fulani, sasa watu huwezi kopa, huwezi fanya nini. So maisha ikanipiga, lakini nashukuru Mungu hazijafunguliwa, lakini kenye Mungu alinipatia strength ya kuweza kusimama na kusema mlango mmoja ukifungwa, si ukingojea ufunguliwe uende upigane nje, upambane kama mwanaume Nairobi. So ndio nashukuru Mungu ameweza kunipatia grace ya kusimama na kuanza kutembea bila instead ya kushinda na complain.
Really? Kwa sababu mwaka jana ndio kulitokea ile kesi ya kwamba umekamatwa na ikawa ni tuhuma za land grabbing. Ndio tunazungumzia, ndio changamoto hizo ambazo tunazungumzia.
Mambo tu ni mengi, mengine ya kuwekelewa.
Ile mambo na nyumba pia.
So yani ni mambo mengi ambayo sasa kwa leo mbona nataka tu ku deal ki entertainment, si kisiasa. Unajua sasa mambo mengine unaweza niuliza, anaweza kuwa na sound kisiasa kwa sababu hapa kwa hii mitandao yetu iko na vijana wengi sana ambao wengine wako na wivu wakiona kijana fulani ako na kitu fulani na wanajua kabisa ukweli, maybe wamesoma, wako na masomo ya juu kukushinda. Wakiangalia Wanaona marafiki zao wengine wanajua kuimba kukushinda. Wakiangalia wanaona wewe sura yao kwa maybe wanaona haifai. Yani wanaona totally, wanaona wewe ni mtu hufai. Lakini unaishi life fulani ambayo wao ama wale watu fulani wanaimba vizuri ama wana weno ndio wangekaa wanakaa hivyo. Lakini sasa Mungu naye unajua ni tofauti. Mungu naye haendi na venye binadamu anaona. Unaona? Unajua pia wewe, for example Mwende, kuna watu wanaona maybe hufai hata kuwa mahali huko.
True.
Kwa sababu kuna fulani ambaye maybe ndiye angefaa kuwa na keti hapo. Lakini sasa Mungu naye ni nani?
Ah, Mungu si Athmani.
Hivyo sasa. So mimi alafu unajua mimi niko vocal. Niko vocal kwa sababu niko na kimbelembele na mambo ya Mungu.
Okay.
Hiyo nitawaambia kweli, niko na kimbelembele kwa sababu na feel hii soko tukinyamaza itachafuliwa. Lazima pia Mungu apate wazimu kadhaa ambao wanakuja sokoni, mawazimu wa shetani wakishout, pia Mungu ako na wazimu wake wanapiga kelele. Ndio jina ya Yesu isitoke sokoni. So mimi nikajitolea, wacha mimi nikuwe activist, madman, yani mimi kichaa wa Mungu. Katika hiyo hali ya kuwa kichaa wa Mungu, nina attract pia maadui.
Okay.
Umenielewa?
Nakupata.
So katika hiyo hali, so unapata watu wakipata mwanya kidogo, hata kama si ukweli, watu wanaanza kukupiga. For example, kama hali umetaja Karen, umesema eti najua watu waliandika wakasema Ringtone ameenda kwa boma ya watu akawapata wakikula.
akaichukua ile boma
Lakini watu wanasahau, hawataki hata kwenda hata kwa page zangu za Instagram uangalie hiyo nyumba ni miaka ngapi nimekuwa nikipost nikiishi.
Zaidi ya miaka 10 pale.
Umeelewa? Sasa wao wanasema Ringtone because unajua watu walikuwa wamepanga hivyo. Wamesema Ringtone ameenda akapata wenyewe wako kwao wanakula, amewavamia. Unaona? Hawataki kujua kwamba nimevamiwa. Watu wanabadilisha yani.
Na unasema haya ndio mambo ambayo umekuwa ukiyapitia.
Yeah, kwa sababu unajua watu wanasema kama umekuwa ukiishi tuseme kwa nyumba fulani, miaka imepita zaidi ya miaka 13, uko pale una post unafanya nini kila siku. So tuseme basi ulinunua kimakosa. Hakuna sheria ya kutoa mtu. Sasa umenielewa?
Utaratibu,
Kuna utaratibu wa sheria ya Kenya ipo. Lakini sasa unajua wale watu wanakuchukia, wanageuza story, wanasema umevamia na unafanywa kama shetani, basi mbona wanashinda?
Anaitwa Ringtone. Msanii huyu wa gospel akona nyimbo mpya by the way inaitwa Lawyer. Nataka kujua kama hizi changamoto unazozungumzia kama ndio zimeinspire ngoma ya Lawyer. Alafu umezungumzia swala la kwamba accounts zimekuwa frozen, you were going through a hard time. Did you reach out to people, for example? Mimi mwenyewe nina mashangaa, kwani wewe sikuangi pesa yako ukaniambia hizi vitu? Ringtone na wewe. Hii hapa ulikuwa na Christina Shusho.
Kabisa.
Ngoma inaitwa
Ngoma inaitwa nani? Omba.
Omba.
Yaani unajua watoto wa Mungu wanaweza wao Mungu anaoneshanga vitu za mbele. Yaani hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza ya Arbantone kabla Arbantone ikuje. Wewe usikii beat ni Arbantone kabla Arbantone.
Hebu wajua nini inafanya ngoma ikuwe Arbantone? Ikuwe sampled from an old school Beat.
beat. Basi hebu sasa ndio hiyo sasa.
Maana nimesikia mafadhela manini manini.
Sasa si ndio hiyo Arbantone. Umesikia hapa?
Imesambuliwa kwa ngoma gani?
Hiyo ni Arbantone. Imesambuliwa from before.
Unasema ya kwamba you are the first gospel Arbantone and Gengetone.
I was the first musician in Kenya kutoa ngoma ya Arbantone.
Hey.
Yes.
Hey.
Ndio hiyo.
Hii Omba eh?
Beat ni Arbantone.
Hii ni ile kuforce tulikuwa tunasema saa zile.
Kulazimisha sasa.
Hii sasa tuna force hii. Ngoja nikuulize, wewe bado ndio chairman wa gospel. Unajua sasa Chairman ulikuja ukayatupotea.
Kabisa.
Tuko chairmanless. Tuko chairmanless.
Ni sawa tu. Changamoto za maisha zinakuwa, bora usi give up.
Yes.
Na ni kuanguka na kuamka na kuendelea. Lakini sasa mimi ndio chairman.
Umerudi sasa, yako.
Bado niko chairman eh. Guardian Angel ni chairman wa nini wa Nairobi. Mimi ni Guardian wa national.
Wa the whole country. Ana, umezungumzia kuhusiana na changamoto zako, ukasema akaunti zako zilikuwa frozen. Hata ukawa unasema unashindwa kuinua chai ya shilingi 50.
Nilikuwa nakula avocado. Yaani ilikuwa so serious.
Oja mimi tusikuchukuliange serious. Are you serious though?
Nilikuwa serious. Mwende wacha tu nikwambie.
Tell me the truth.
Unajua mimi Runda naishi nyumba ya tuseme ya 200 million. Lakini hapo ndani nilikosa chakula. Wafanyakazi wakatoroka, mpaka nilikuwa najifungulia gate. Nikashindwa hata pesa ya kulipa askari, pesa ya kulipa wafanyakazi wa ndani, pesa ya kula hamna.
Mpaka kuna siku na ni ukweli nikanunua kamba, nilikuwa nataka nijinyonge.
Ukweli?
Sasa nilikuwa nikaenda nikakaa kwa kiwanja yangu, nilikuwa nimeketi. Hiyo siku sijui umbwa zangu zilifanya nini. Umbwa zilikuja zikaanza kunionyesha upendo, zinalia, zinajipitiliza kwangu, Nilikuwa nimeweka tu chini, nimeketi kwa kiti.
Kamba umeshikilia kama kwa mkono. Oh, unaanza kuna
Sasa mimi nakwambia hizi umbwa zikanionyesha upendo mpaka nikazihurumia. Nilikuwa natoa machozi yani mpaka, lakini nikahurumia umbwa na nikasema ni sawa. Wacha kwa sababu ya umbwa zangu. Wacha tu nisifanye chochote.
Wajua tumecheza wimbo hapa wanatafuta bibi, na nakumbuka ulikuja kulaunch hiyo nyimbo hapa. Sasa unaona ukipitia kipindi kigumu kama hicho ungekuwa na bibi Kwa sababu hata kuna Martha wetu hapa Amenitumia ujumbe, ameniambia mwambie Ringtone anatafuta bibi na tuko hapa na tunajua Mungu.
karibu pale. Kabisa.
Huyu Martha huyu hapa.
Tatizo ya wasichana wa Kenya
ni gani?
Unajua wanaona nimeweka nini, nimeweka hizo qualities ngumu. Nimesema mimi nataka msichana mwenye anaweza zaa watoto 7 and above. Nataka msichana kila siku anaweza omba masaa 7. Umeelewa? So alafu msichana ambaye ameokoka na anapenda Mungu kabisa. Lakini sasa mahali wasichana wa Kenya wanatorokea hapo watoto 7 hapo.
Ni wapi? Kwa sababu
Martha hapo.
Ita Martha. Martha come. Martha come.
Watoto 7 hawataki siku hizi.
Anasema anajua akuje. Aulizwe kama mpatie microphone ya Young hapo. Mdada mwenyewe ni huyu. Mimi namjua. Tunafanya naye kazi. Ni yeye mwenyewe.
Okay.
Anamjua Mungu. Martha, Bwana asifiwe.
Amen.
Unamjua Mungu?
Namjua Mungu mimi.
Kijana umemuona, umemkufia wewe mwenyewe binafsi. Haya, muulize kama
Mwendo unanifanya ni blush.
Sasa mtu ukipendwa pendeka jamani. Watoto.
Okay, Martha kuna miaka mingapi?
24.
20 24. Okay. Alafu sasa tunaona hapo iko shida.
Kwa ngoja huko umesema miaka watoto 7.
Huko umesema miaka.
Sasa nilikuwa naendelea nikisema qualities.
Martha, wacha wewe mimi wacha ni wa connect.
Martha ni mtoto.
Unaweza
Hapana, Martha atanisumbua. Martha ni mtoto.
Jina Ulikuwa unataka miaka mingapi?
Miaka 24 ni mtoto. Sasa ungeniuliza mbele kabla uite Martha. Sasa angalia. Sasa wewe hapo.
Ngoja niulize swali la mwisho. Martha, watoto 7 utaweza kuzaa?
Watoto 7 nani vigumu.
Sasa
Lakini tutajaribu kwa sababu ni Ringtone.
Tunasikia mtu wa kujaribu. Alafu tena Martha, shida ya Martha ni moja. Mwende.
Ni gani?
Shida ya Martha ni moja. Martha, uko na mtoto?
Ah.
Basi iwezi kwa sababu tunaweza poteza time.
Ulikuwa unataka?
Naweza lipa, unataka mwenye ashazaa. Tuna confirm. Yaani
Unatusumbulia Martha. Martha ndio roho.
Martha hatujui kama Martha ni tasa ama anazaa. Hiyo ndio shida. Alafu unajua sasa mimi
Ringtone ameanza matusi.
Ndio unajua mimi ni mwanabiashara bana.
Nimejua shida ya Ringtone. Hakuna kuoa anataka. Wewe rudi tu ufanye kipindi.
Hapana.
Wewe unataka Ukipata hivi
Wewe unaniharibia soko.
Usiharibu.
unataka vile. Ukitaka hivi unataka vile.
Unajua hii radio station inaenda mbali sana.
Na
Na unaniharibia soko.
Na hata viongozi wanasikiliza.
Bwana. Mi nataka mdada mwenyewe amepita miaka 26.
26 years and above.
24.
Kwa hivyo Martha akisema kwa
Kwanza Martha anafaa kuwa shuleni.
Martha amemaliza. Amegraduate ndio tuko naye hapa kazini.
Oh, unajua hata Martha hajajua responsibilities. Unajua ni mbaya sana, ni shida atoke shuleni.
24 years mtoto wa kike
Atoke shuleni kama amehamia kwangu.
Wacha niongee na nani hapa, wewe itakuwa ngumu kuconnect. Mwende Macharia here.
Kasim Boy hapa.
And of course Mr.
The most handsome gospel artist in Africa, the biggest
Amerudi.
Huo sasa.
Wajua ukweli Ringtone, you are not yourself ulivyoingia. Sasa umerudi.
Sasa huyo Ringtone.
Yes.
Unanikumbusha niko na lawyer.
Kutoka kwa roho sasa hiyo.
The most handsome
The most handsome gospel artist in Africa.
In Africa.
In Africa.
Hujataka kwenda global bado ama hujavile hujafika
China na nimejulikana juu wa Kenya wameenda huko wakani market. Sasa hii I am doing very well in Haiti. Alafu na maaskari wa Kenya wakienda Haiti, nitakuwa number 1 gospel artist in Haiti.
Hey.
Ngoma unaienjoy, unajua unaenjoy ngoma zako, but this one you look very passionate about it. Tell me why.
Because na feel hii ngoma nimeimba kutoka rohoni kabisa completely. Na nina feel kwamba gospel music Pia iko at the point watu tunahitaji kuimba kutoka rohoni completely.
Mm.
Na tusipofanya hivyo kutoka kwa rohoni completely, then tunakuwa ni kama hatuwezi imba music ya kuguza watu.
Mhm.
Watu wamekuwa busy.
Mm. Mm.
Watu na hakuna mtu ajui Mungu saa hii.
Mm.
Watu wanaweza kukuangalia waseme hauko serious, unatu enjoy.
Mm.
So this one niliimba kutoka roho completely because inspiration imetoka kwa God.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa naja hapo kwa inspiration. Unajua muda mwingi wakati mtu anaimba kutoka kwa roho, huwa ni jambo ambalo limemtokea likampa msukumo.
Yeah.
Kabisa, nimekwambia tu changamoto zangu ilikuwa ni kama shule ya kusoma na mapito yote yakaweza kuzaa wimbo unaitwa Lawyer.
Kwa mpigo.
Hapo kwa lawyer na fake pia, labda uliwasilisha kesi then ukapata fake lawyer probably.
Na kuna nilikuwa katika hizo changamoto zangu zingine nilikuwa natatuliwa na maloya.
Yes. Mhm.
Sasa kuna maloya particular nilienda nikawapea kesi wani represent, alafu nikaenda siku moja nikapata nilienda bila kuambia, nikapata wale naopigana nao wako kwa ofisi.
Mm. Ehe.
Sasa
Kwa hiyo lawyer wako.
kwa maloya wangu hao. So nikaenda nyumbani, nikaenda nyumbani nikaanza kusoma Biblia, nikapata verse katika First John
Ringtone, boy, pole jamani, pole.
Mhm.
2:1 ambayo inasema Yesu ndio mtetezi wetu, ndio advocate.
Yes.
Biblia inasema hivyo.
Ni kweli.
Yeah, so mimi nikatoka hapo nikasema bas nataka kuima, nimeshapata lawyer ambaye hawezi nidanganya, hawezi niacha nikimpigia simu.
Mm.
Unajua malawyer wengi ukiwapigia simu wakati ukiwa na shida hawachukui simu.
Na issue yako. Mm.
Yesu ndio lawyer peke yake, ukimpigia simu anachukua all the time.
Mm.
Ukiwa na mateso na ukikosa pesa ya kulipa lawyer, lawyer pia hawezi kurepresent kotini.
Mm.
Itakuwa ngumu.
Mm.
Utasikia hakuenda kotini.
Itakuwa ngumu.
Bas, lakini Yesu anakurepresent hata wakati hauna pesa.
Mm.
So Yesu ndio lawyer wa ukweli kabisa kabisa kabisa.
All right.
Yes.
Anaitwa Ringtone mwenyewe. Ngoma mpya kabisa ambayo inapatikana on YouTube as well.
Iko YouTube na ningetaka wale ambao wanaonipenda na wale ambao wanaamini kwamba Yesu ndio lawyer ambaye anaweza watetea wao, tushare hii message.
Mhm. Mm.
Hii message inahitaji kufikia watu wengi sana. Yaani tushare hii message around. You never know. Unajua mahubiri siku hizi ni ngumu kupata the right message.
Yeah.
Maybe nyimbo mtu akisikiliza kutoka juu mpaka chini atakuwa amehubiriwa.
Amen.
Yeah.
So tushare hii nyimbo, tushare, tushare, tushare
Okay.
Mm.
hivyo. Na tuicheze loud loud kwa plot. Na kwa matatu icheze loud. Yaani cheza kwa plot yako mahali unaishi. Hii nyimbo hii ukifika una blast. Hii nimekupatia permission kama mtumishi wa Mungu.
Amen. Jamani, ndani ya Radio Maisha tuko na Ringtone. Bwana Ringtone, sasa tunajua tumejaribu kukuconnect hapa na
Yo.
Mm. Hadi uwezo
ikashtuka gonga mwanga. Na tulikuwa tunaongea story hapa nyuma. Have you ever wanted to settle ile ukweli ukweli sasa ile seriously?
cha ukweli kwamba yani
Now next year. Now next year, na hata ningependa kutuma message kwa President William Ruto na Minister wa Sports Ababu Namwamba. Nataka kuwaambia mimi ndio ule msanii wa Kenya aliimba nyimbo ambayo ilivuma sana inaitwa Talanta. Sasa
tumia talanta yangu.
nataka mimi nitafanya harusi next year na harusi yangu itafanyiwa stadium. So nataka ifanyiwe ikuwe harusi ya kwanza Talanta Stadium. So nataka kuambia tafadhali waharakishe wasiniweke.
Hii umepanga Ringtone ama imekuja tu sahi sahi baada ya mwaka?
Mimi ni mtumishi wa Mungu, napanga mbele. Mimi napanga mbele.
Ngoja, ngoja.
So nataka harusi yangu itakuwa ya kwanza kufanyika Talanta Stadium Ngong Road. So sasa nataka serikali ifanye haraka hiyo Talanta Stadium iishe, nifanye harusi yangu, wasiniweke.
Huyo uko na fiance?
Sasa unajua, wacha nikwambie, in life unaanza kutembea safari ndio Mungu ana provide kwa imani.
Tell me. Yes.
You see, unajua wewe unaamini Mungu mwende.
Sana.
Basi kama unaamini Mungu, mbona uget hii point?
Yaani unapanga afu anakuja mwenyewe.
Mambo, yes, mambo ya Mungu unapanga. Hata Abraham wakati aliyekuwa anaenda kutoa dhabihu, unajua alitembea
Zaka, eh.
Mm.
na akiwa anaenda akiwa amebeba, akiwa na mtoto wake.
Mm.
Sasa mimi mtoto wangu ni kazi ya huduma ya Mungu nayoifanya. Huyo ndio mtoto natembea naye. Naenda kusacrifice mtoto wa Mungu, mtoto wangu, wa mtoto wa Mungu. Najua Mungu anaenda kuprovide. So mimi najua wacha nifanye plans, Mungu ata provide. Lakini ni Talanta Stadium next year. Yaani nimewaalika.
Kumbe
Nimewaalika, sikiliza bwana. Pilau itakuwa kwa wingi, muziki huko, DJ ndio huyo hapa. We, muende I think nataka kukupatia MC
nipatie role kubwa, role MC ni ndogo, nipatie organizing.
unataka organizing, eh?
Ah.
Basi mwende, tuta consider for organization.
Yes.
Part of the team ambayo ya wale watu wananipenda wamejua for a long time.
Kabisa.
Ni mwende kutoka Mombasa.
Yes.
Kutoka tunaishi Mombasa mpaka wa leo. Sasa so next year harusi ya Ringtone next year Talanta Stadium.
Ringtone. Lakini bibi hatuna, lakini kwa imani.
Hakuna. Na hata kudate, hata siku moja tu usikie Ringtone labda kidogo na mtoto wa kike na date amekaa naye miaka 2 wakaachana. Hakuna kabisa kwani?
Hii pressure za Nairobi, una date mtu miaka 2, si basi muoane. 2 years mnafanya ni mnadanganyana 2 years.
Kwani kwa hivyo mnataka mdate how long?
Ai.
Ai, mimi tukikutana na wewe,
Unavunja sheria za amri kadha wa kadha wewe.
Hapana, mimi tukikutana na wewe miezi ni tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu tumefanya harusi.
Okay.
Because unajua Mungu ana work in threes. Yeah, so mwezi wa kwanza, wa tatu tumefanya harusi.
Ilivyo umesema next year December harusi inamaanisha mwezi kama wa 7 hapo kuna kamtu katakuja eh?
Yani haimaanishi si ati sijui wanawake. Na wajua wanawake Kenya, Nigeria, South Africa, China, South America. Najua wanawake all over the world. Na wale wazuri tu. Lakini sina mwanamke wa kuoa. Yaani unajua hapa si ati sijui mademu. Mademu nawajua. So lakini tunaongelea candidate wa kuoa.
Ndio hujapata.
Ndio sijapata.
The right candidate.
Yes.
Bwana atatoa kama tulivyosema.
God ata provide. Na lakini harusi venue Talanta Stadium, Ngong Road.
Kwani Stephen Leto aliharibu hii maneno? Unajua sasa nasikia kila mtu anataka kuolewa kwa stadium.
Ni stadium.
Stadium. Hiyo ina wangapi? Ina audience ya watu wangapi?
Serikali imetuambia ni 60,000.
Itakuwa kubwa.
Alafu najua itakuwa mpya. Na alafu najua inatumia jina yangu ya Talanta. Talanta ni jina yangu, mimi ni jina yangu.
Si jina ya Kiswahili lile?
Ila Kiswahili, lakini unajua si ni kama Mike Sonko wakati alipata jina inaitwa Sonko. Si aliichukua ikafanya akakuwa yake.
Ake brand.
So Talanta yangu.
But let's be sincere. I'm saying when I was prepping, nikaa naangalia ngoma yako, actually this particular one ambayo inapiga hapa, Iloya. Na nikakuangalia kwenye video, I remember my makeup artist was doing my makeup, nikasema, lakini Ringtone unajua hazeeki huyu. Mimi tangu nikuone Mombasa uko vile vile, wallahi tena. What is the secret for staying like this?
Secret number one ni Haya, upunguze kiwango cha chakula unakula.
Na ukuwe mkweli.
Kiwango cha chakula unapunguza?
Umenielewa? Upunguze kiwango cha chakula.
Chakula cha ukweli cha mdomo eh?
Chakula. Upunguze kiwango cha chakula.
Kasi.
Number 2, ufanye mazoezi. Wala watu ambao wananijua huko Runda, mimi kila asubuhi niko kwa mazoezi. Kila asubuhi, kila jioni. So alafu nafanya mazoezi sana. So mimi napenda workout, ndio nabaki hivyo, alafu nakula vyakula vizuri. Si ati vyakula expensive.
Unakula kama?
Matunda, mboga. Yaani hizi vitu ambazo watu wanadharau. Hizo ndio mimi nakula. Alafu jambo ya mwisho pia unakuwa mtu ambaye unakuwa mtu wa kuomba na kupenda Mungu, kwa sababu Biblia inasema kama unampenda Mungu na unaenda kwake kwa maombi, anakurenew kila siku. So anakupa nguvu. Sasa mimi hata kama sasa unaona mimi niko na psych, hii si nguvu za kawaida. Hizi nguvu na hazikuja na maji. Hizi nguvu zimekuja na kiroho.
Mambo ya anasa, unajua watu wanasemaga watu ambao hawapigi anasa sana, sherehe na nini pia, ama hiyo kwako haiapply?
Actually wale watu ambao wanapiga anasa ndio hawazeeki, kama hamjaijua.
Kama nani?
Ni ukweli by the way. Wale watu ni kweli by the way. Wale watu ambao wanapiga anasa, Kuna tofauti, kuna tofauti ya anasa, yani kwa fun, na kuna tofauti ya kutumia drugs.
Wanafanya anasa. Hawazeeki, eh? Okay.
Umenielewa? Iko tofauti. Anasa ni nzuri. Starehe ni nzuri.
Wewe kama mtu wa gospel.
Kwani Yesu hakwenda kwa party akaenda kugeuzia watu wine, maji ikakuwa wine? Sio ni party. So listen.
Huyu anajua anasa huyu. Young.
No, No, okay, basi mimi.
Ni anasa ipi unaongelea? Tukue wazi.
Haya.
Wajua huyu ni wa gospel, ajui anasa. DJ chukua mic.
Oh, kama ni Ah, basi.
DJ chukua mic.
Unajua kuna dhambi.
Anasa.
Mimi sisemi kwa nini sipendi dhambi.
Hii anasa ni dhambi.
Mimi nasema anasa starehe, kudance. Yaani anasa ya kudance, mna dance hivyo.
Ringtone, anasa hiyo.
Yaani sio ni kama exercise.
Hiyo anasa hiyo.
Uwe na uko na furaha. Alafu listen. Anasa ya kukufanya ufurahi, ucheke sana.
Ngoja tuambie anasa. Ngoja tuambie anasa. DJ. Ya, anajua anasa huyu Ringtone. Vile anavyoongea unamsikia ni kama anajua. Eh?
Sidhani.
Anajua anasa Nairobi.
But at least anajua difference.
Anajua difference.
Yes, anajua difference.
Anasa ni kama nini basi?
Ni kama yeah.
Sherehe ambayo inaanza lini?
Friday mpaka Monday asubuhi.
Thursday.
Inaanza Monday mpaka Thursday.
Monday.
Thursday mpaka Sunday.
Or Thursday mpaka Sunday. So,
back to back.
Unajua acha nieleze. Kama ni sherehe ambayo mko na pesa mingi, mko na vyakula, na kama ni yani kama ni kukunywa, okay, unajua naambia watu, sisemi juu yangu. Nasema hivi, kama mnapenda kunywa, listen, kama mnapenda kunywa na mkunywi sana. Umenielewa? Tunaongea kama watu wazima, sawa? Kama mnakunywa mkunywi mnapiga starehe, mnacheka, mnaongea vizuri, mnafurahi. Unaona kama huyu mwende haizi zeeka kwa sababu anapenda kucheka. Hiyo kucheka unaongeza masiku. Umeelewa? So
Oh, so hiyo ni anasa. Hiyo ni anasa sasa.
No, hizo Listen, anasa nzuri inafanya watu wanastarehe na kufurahi pamoja.
Anasa hiyo. Mwache chama naeleze.
Wakati mko katika hiyo mood ya hivyo, mna dance, mnacheka, mnafurahi, amuzeeki.
Basi tusiite anasa, tuite tu sherehe.
Basi nasa mpaka unifanya najishuku.
Tuite sherehe. Oh, basi
Hey.
Maana sasa hiyo mpaka na Google hapa anasa tena, kwani anasa na maana tofauti.
Kwani umepata maana gani?
Anasa ni ile ile tu vitu ambavyo vinaenda kinyume kidogo. Sasa hapa Ringtone anatuwekea anasa ya utamu.
Kinyume. Nasema hivi, wale watu lazima mpige starehe bana. Sherehe hata pia sisi.
Tupatie kifungu cha Biblia tukuache chairman, usianze kuninio sasa.
Hata pia sisi wa Kristo tunasema kuokoka si kuwa boring.
Tupatie kifungu cha Biblia cha mwisho.
Umeelewa?
Yes.
Watu wataenda, yani pia kama sisi Wakristo tunasema pia Wakristo pia tutafute njia nzuri za kupiga sherehe ambazo hazita really kufanya madhambi.
Ndio sasa iko sawa. Kupiga sherehe.
Sherehe Wakristo pia wapige, ndio isikue Ukristo ni boring.
Hai. Hai.
Tusifanye vitu za kufanya dhambi, lakini tupige sherehe, tukam pamoja, tukule, tucheke, tufanye wani, yani tufurahi, lazima tufurahi.
Tufurahi. Sawa.
Tupige pia hizo 4 days kuanzia Monday to Thursday.
Si utupe basi Bible verse.
Tupige,
Anatupatia?
Wakristo wapige 3 days.
Ah!
Umepunguza?
Wakristo piga 3 days. Msipige 4, piga 3.
Monday to Wednesday.
Piga from Thursday to Saturday evening. Ndio Sunday asubuhi mwende church.
Okay. Hiyo ni ya chairman.
Ni kazi. Tupatie Biblia, mstari wa Biblia.
Mstari wa Biblia kabla niondoke.
Kabla uondoke sasa.
Fungua First John.
First John, ngoja kidogo. Yohana wa kwanza.
Yeah.
First John
2 1.
2 1. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
My little children, hiyo.
Okay, anza.
Aya, my dear children,
My dear children.
I
Ni baba yako?
guy.
Ni mama yako? Ni nani?
Children, I write this to you so that
Children. Endelea. Ninawaandikia. Ninaongea ama ninaandika?
unaandika, so that you will not sin.
Asante. So that mfanye nini? Mwende sokoni, msifanye dhambi. Endelea.
But if anybody does sin,
Lakini mtu akifanya dhambi, yani mtu akifanya dhambi,
Akifanya dhambi.
we have an advocate with the Father.
Tuko na nani? Tuko na nani?
Lawyer.
Tuko na tuko na mwalimu, tuko na pastor,
Lawyer. Tuko.
Hapana.
tuko na presenter wa radio, tuko na DJ, tuko na nani?
Tuko na lawyer.
Lawyer. Endelea.
The advocate with the Father, Jesus Christ.
Ni ambaye ni nani?
Jesus Christ.
Ni hapana, ni Raila Odinga. Hapana, ni Salasya. Okay, ni William Ruto. Okay, ni nani?
Jesus.
Jesus Christ, the righteous one.
Thank you. Sasa wakili ni nani?
Yesu. Thank you.
Nimemaliza.
Tuko mbele pamoja.